Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Huwa anajulikana maarufu zaidi kwa Daruweshi Kimicha kuliko Shekhe Kimicha. Kwa hiyo hata rafiki yangu hapa Sheikh Saidi akiulizwa, kumbe ni shekhe? Hapana, mimi ni Daruweshi. Kuna tofauti kubwa kati ya Daruweshi na shekhe. Kwa hiyo mimi ni Daruweshi Kimicha na ile ndio jina maarufu. Kabla sijazungumza, nilitaka nimemwona mtu mmoja ambayo nilicheza naye, ingawa mnaniona mimi mzee sana. Hebu simama bwana. Huyu bwana nilicheza naye miaka 1980 na pale Tambaza Secondary School. Tulianza wote form 1, form 2, form 3, form 4. Tulipotoka hapo sijui alienda wapi, mimi nikaenda form 5, form 6. Sikumjua nimeenda wapi, nikamaliza chuo kikuu, sikumjua amekwenda wapi. Baadaye nikamkuta kwa Sheikh Ngalu pale anahifadhi Qur'ani, bwana Twa Msuri. Kwa hiyo ni rafiki yangu, ingawa mimi nilikuwa mkubwa kidogo, lakini Sheikh Saidi unajua hata kama utasoma mtu ana miaka 40, wewe una miaka 10 unasema nilisoma naye. Hata sisi pale kwa Makingito tunasema nilisoma na Sheikh Chatu, lakini alikuwa mkubwa. Sheikh Mbonde Tamimu nilisoma naye, lakini alikuwa mkubwa. Kwa hiyo bwana mimi nilisoma naye. Nashukuru na mimi kumbe niko nyumbani kidogo. Baada ya kusema hayo, kama wanavyosema Sheikh hapa, watu wana mambo yao. Nitazungumza mada tatu kwa wakati mmoja, lakini nitachanganyua kwa sasa hivi nazungumza nini, sasa hivi nazungumza nini, lakini tatu kwa wakati mmoja na nitamaliza kwa wakati. Mada ya kwanza maarufu kabisa, nitaanza na masuala ya elimu. Kwanza, nini maana ya elimu? Tunapotaka kuanza jambo tuanze kujua nini maana ya elimu. Unapotaka kujua mtu kusema kwamba wewe bwana Matumbi, lazima umjue nini maana ya Matumbi, nini maana ya Mdengereko, nini maana ya Makonde. Kwa hiyo ukishajua maana yake kwamba Makonde hana maana, basi utakuwa unajua kumbe Makonde hana maana. Yaani ukisema neno Makonde kumbe hana maana, sasa umeshapata tafasiri yake. Kama hujajua hilo, huwezi ukatoa tafasiri. Nini maana ya elimu? Elimu ni utaratibu wa mwanadamu kupata maarifa ili maarifa hayo yaweze kumsaidia katika maisha yake, yamtoe katika maisha duni na yampeleke katika maisha bora. Hiyo ndio elimu. Tunapozungumza elimu kwamba ni utaratibu wa kupata maarifa. Kama utakuwa umepata elimu isiyokupa maarifa ikakutoa katika hatua moja ya kutoka duni kwenda katika maisha yaliyokuwa bora, basi hiyo katika tafasiri ya elimu inaitwa si elimu. Mnanielewa kwa makini hapo? Na ndio maana wakati mwingine watu huwa wanaulaumu uchawi. Uchawi ni elimu, lakini watu wengi tunasema si elimu kwa sababu mara nyingi mchawi haumtoi katika mtu kutoka maisha bora, yani maisha ya duni kwenda chini, bali yeye mwenyewe anakuwa duni na yule anomfanyia uadui anakuwa duni. Yani wote wawili wanakuwa duni. Yule mtendaji anakuwa duni na yule mtendaji anakuwa duni. Fail wamefaulu wote wanakuwa duni. Na tunapozungumza elimu, nataka mnielewe kuanzia leo kwamba hatutofautishi, na hili ndio jambo kubwa ambalo tunataka tuliondoe katika vichwa vya watu leo. Hakuna elimu dunia na elimu akhera, hilo swala halipo. Elimu zote zinafanya kazi duniani na kwenda kulipwa akhera. Kila unayoitwa elimu inafanya kazi duniani na malipo yake wapi? Akhera. Kwa hiyo hakuna elimu dunia na elimu akhera. Tutakapokuwa tunatofautisha katika elimu dunia na elimu akhera, ina maana sisi wenyewe tutakuwa tumejistrain, wazungu wanasema kwamba tumejibana katika utafutaji wa elimu, na hili litatufanya tuweze kuwa duni, kwa sababu lengo la elimu kumtoa mtu katika maisha duni na kumpeleka katika maisha bora. Tunapotaka tuyapate maisha bora, maana yake elimu zote mbili twende nazo kwa wakati mmoja. Naomba mnielewe vizuri hapo. Tutapowafundisha watoto wetu salfa, bargha, nahu na wakaisoma Qur'an tartila, lakini wakati huo watoto hawa wawe wameweza kusoma vizuri katika elimu ya upande wa pili, ili tuweze kupata madaktari wa Kiislamu, tuweze kupata wanasheria wa Kiislamu, tuweze kupata mainjinia wa Kiislamu, tuweze kupata mapolisi wa Kiislamu na tuweze kuwapata mahakimu wa Kiislamu.
Maana yake kama hatukwenda nayo haya mawili kwa wakati mmoja, huku upande wa pili ni lazima tuyumbe. Ni lazima tuyumbe. Na kwa vile sisi tuko duniani, maana yake upande wa pili kama hatukutambua ni lazima tutaonewa. Sio kama mnanielewa vizuri hapo? Kwamba leo mimi nataka kwenda hospitali, shekhe, leo katika msikiti huu hatuna taarifa, hatuna mtu tuliomwandaa aliyekuwa Zakhem, aliyekuwa Temeke, aliyekuwa Muhimbili, hatuna. Mnategemea kitu gani? Maana yake mimi na kilemba changu nikaanze kukaa foleni, ni mshekhe katika baraza la mashehe la wilaya nzima ya Temeke, nitaenda kukaa foleni 1 2 3, nitatoka asubuhi mpaka saa 7 sijarudi, lakini ni kiongozi wa Waislamu katika wilaya nzima. Sio kama mnanielewa vizuri hapo? Sio kama mnanisikiliza kwa makini? Kwa sababu gani? Hatuna muumini. Sio kama hatuna Waislamu. Waislamu wapo. Shekhe yupo hapa anajua tofauti kati ya Muislamu na muumini. Sisemi kwamba Waislamu pale wapo, hawapo, wapo pale. Kina Asha wapo pale, kina Saidi wapo pale, kina Abdallah wapo pale. Je, ni waumini? Je, ni waumini? Maanake kama atakopo muumini akimuona shekhe yupo katika foleni, roho yake haitotulia kukaa pale, amtizame shekhe, atakuja asalamu alaykum, alikasalamu, atamshika mkono, twende. Sio kama unanielewa vizuri hapo? Lakini yuko Muislamu sio muumini. Maana yake hatokuwa na uchungu na mimi kama kiongozi wake wa kiwilaya au kiongozi wake wa kishehe au kiongozi wake wa msikiti, hana habari na mimi. Maana yake tayari udhalilifu unapatikana, eh? Mnanielewa kwa makini? Jamani, mnanielewa kwa makini? Kwa makini kabisa. Maana yake kwa vile elimu ni kupata maarifa, vijana wetu pia wapate maarifa ambayo utakuja kusaidia katika msikiti. Vijana hawa tutakapokuwa tunasema nataka nini pasipoti, mimi nitaambiwa shekhe, kaa nyumbani, lete picha yako, process zitafanyika, baadaye nitaitwa nikasaini. Sio kama unanielewa vizuri hapo? Na sio kama nitaitwa tu, nitafatwa, kwa sababu miongoni mwa waumini wana gari, hawatoshindwa kunifata, kunichukua kwenda kusaini na kufanya nini na kurudi. Na hili ndiyo sababu ambao wenzetu wa upande wa pili siku zote wako juu kuliko sisi. Nilimweleza kijana mmoja juzi kwamba nikafikiri hawa watu nafikiri wamesoma, wamesoma sana. Hapana. Sheikh Saidi, mimi nilisoma hapa ndo nazungumza, sijasema sehemu nyingine. Kutoka Tambaza kwenda Sheikh Mui kule nilijulikana kama Mroman Catholic. Jina langu si unajua Matumbi? Majina yetu ambiguous. Ukimsikia mtu Matumbi, yupo Matumbi huko? Matumbi ukimsikia anaitwa Saidi Abdallah Sefu, mwambie wewe sio Matumbi. Majina yetu ambiguous, hayatambulikaniki. Mimi naitwa Msham Kimicha Mweyo. Haya, niambie sasa, bila kuniuliza dini gani, kama sikuvaa kofia na nini, utajuaje? Msham Kimicha Mweyo. Hivyo bila kuniuliza utajua mimi dini gani? Kama sina sigida hapa utanijua? Kwa hiyo mimi form 5 na form 6 nilisoma kama Mroman Catholic. Msham Kimicha Mweyo. Mungu kama angeniua kwa wakati ule, sijui kama ningeenda peponi au motoni, sijui. Lakini ili nisome, mimi nilisoma kama nani? Mroman Catholic. Huo ni ukweli ambao sio kama nadanganya. Tambaza nilisoma na huyu bwana. Sikumbuki kama kuna siku tuliswali pale. Leo nakumbuka tuliswali wapi? Asema ukweli. Asema Sheikh Twaha, asema tuliswali wapi? Naam? Mpaka urudi nyumbani tena kwa ule ibada nyumbani kwako, kama mzazi wako anafanya ibada. Hatukuswali miaka 4, kama ningekufa wakati ule sijui ilikuwepoje. Wakati wa kipindi cha dini ndio kuwepo kipindi cha kwenda kucheza. Au sio hivyo? Tena tuna jongo, tunatoroka kabisa, tunaondoka, kwa sababu kipindi cha dini hakuna mtu anayokuja kufundisha pale sekondari. Kujulikanika wewe ni Muislamu ni mshamba. Yaani huo ndio kweli jinsi ulivyokuwa, kwamba yani hakuna ambayo miaka yetu alijinasibu kwa kusema mimi Muislamu. Kulikuwepo kuna ule nani Kaduguda, eh? Kuna jamaa mmoja tulikuwa tunamwona wa ajabu, alikuwa ana swali swali dhaifu dhaifu, kila wakati anaingia katika kichumba na swali swali. Yaani tulimuona mtu mshamba mshamba kabisa ambaye hana elimu, bwege bwege mmoja, mjinga mjinga fulani hivi. Huo ndio kweli jinsi ulivyo, kwa sababu mtu uliofaulu kwenda sekondari unakuwaje ni Muislamu? Huu ndio kweli Sheikh Abdalla anachotaka kueleza. Na nilivyofaulu kwenda form 5 form 6 ndio ikawa kabisa.
Mimi na tai tai na mimi nazunguka. Huniambii babangu mzee Kimicha alikuwa na msikiti, wallahi sikumbuki hata siku moja kama niliingia kuswali. Pamoja nilisoma miaka ya 70 kwa Sheikh Makingito, sikujua, sikuingia. Nimekuja kuswali nimekuja kuanza kuswali miaka ya 88 nafikiri kwenda 89. Hapo ndipo nilipoanza kufanya nini? Kuswali na kukumbuka kwamba kumbe nilisoma kwa Sheikh Makingito, sina sababu ya kuonea uaibu Uislamu wetu. Leo hakupo hivyo. Mazingira hayo leo hayapo. Kwa hiyo tunatakanyika watoto wetu, tusiseme sisi tumechelewa. Tunahitaji watoto wetu sasa tuwaandae kupata elimu ili watoto hawa wafanye vizuri, tuwapate viongozi ambao wataingia katika serikali, wataweza kupigania Uislamu kwa matendo, sio jihadi ya kupigana ile takbiri Allahu akbar, hatukubali, hatukubali. Sio jihadi hiyo. Jihadi hoja tunajibu kwa nini? Nakuuliza, hoja tunajibu kwa nini? Kuna wakati niliwaambia rafiki zangu kuna Kundecha niliwaacha nyuma, wakasema BAKWATA bwana hawana maana kabisa, BAKWATA hawafai, BAKWATA hivi. Nikawauliza kina Kundecha, tulivyomaliza sie chuo kikuu pale, si tulisema tukajiunga na BAKWATA? Na mimi nilivyojiunga BAKWATA si mlisema mmelogwa? Au sio hivyo bwana, umelogwa unaenda kufuata nini? Lakini ukweli uliokuwepo ni jambo moja, Sheikh Saidi anajua kwamba BAKWATA ndio baraza kuu la Waislamu Tanzania. Serikali inapoleta hoja yoyote ya kitaifa kwa masilahi ya Waislamu wanaoitwa ni nani? BAKWATA. Naomba mnisikilize katika kipengele hichi. BAKWATA wanavyoitwa kule, unaitwa maskofu. Sheikh, unanielewa? Askofu amekuja na PhD, kamaliza digrii zake hizi. Askofu mkuu huyo, eh? Anakuja mkuu wa jimbo ana digrii zake ngapi? Mnisikilize kwa makini hapo. Unanielewa vizuri hapo? Anakuja mchungaji ana digrii yake. Sasa hawa wako sawa na mashehe wetu wa BAKWATA. Wanapojenga hoja hawa na mashehe wa BAKWATA wanatakiwa wajenge hoja, lakini shekhe wa BAKWATA umempeleka mzee marehemu Umar Kimicha yuko pale. Swali linaeleza swala la sheria, sio kama unanielewa vizuri hapo? Mswada wa sheria unataka kupelekwa bungeni, lakini mswada huu unawahusu jamii, community. Hauwezi ukaenda kule mpaka mashehe, viongozi wa dini wafanye nini? Waupitie. Sio kama mnanielewa vizuri hapo? Je, mnamtegemea marehemu baba yangu mimi mzee Kimicha mwana tarikati al-Qadiria, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, ameshaambiwa ajadili mswada ule wa kisheria, umeshawekwa pale, haukuandikwa katika lugha ya Kiarabu, umeandikwa katika lugha kwanza ya Kiingereza, si ndio kawaida yao? Au sio hivyo Sheikh Msati? Wamejitahidi sana, wameandika katika lugha ya Kiswahili, wanagawiwa yale makaratasi na mzee Kimicha atapewa pewi. Baadaye watasema Waislamu mna maoni gani? Na sio kama mnanielewa kwa makini. Mnanielewa kwa makini? Je, huyu mzee Kimicha mnamtegemea atatoa hoja gani ya kuunga mkono au ya kupinga? Hebu nimjibuni hapa. Naam? Naam? Atasema ndio, eh? Baadaye wasomi wanalipuka, BAKWATA haina maana, BAKWATA wanaturudisha nyuma. Mmeingia kule BAKWATA, mliingia uongozi, mliingia ili kwenda kupigania pale ambapo BAKWATA itakapoitwa na wewe na digrii yako ipo, utabebwa ubebi? Nakuuliza, mtabebwa mbebi? Sasa cheke katika kujadili, si atasema mdomo mwanetu huyu hapo, simama useme. Na wewe sio utajibu au unapambana na padri? No. Yeye akisema no na wewe unasema no. Kipengele 12 mkwaju 17 na wewe utasema 18 mkwaju hapo hatutaki. Au sio hivyo? Mnanielewa kwa makini? Nakuulizeni, mnanielewa? Mnanielewa vizuri hapo, eh? Sasa mimi nilikutana na challenge moja. Tunaingia form 5 Shaikom kule Shinyanga, swala la kuswali lilikuwa alipo kama kawaida yao. Kuna siku ilikuwa siku ya Ijumaa, mkuu wa utawala au academic master, mkuu wa masomo anasemaje? I know that today is a Friday and in Islam they pray 5 times per day. If you miss a one period there is no problem at all. Anasema Waislamu wanaswali mara 5 kwa siku. Hivyo wakikosa hii Ijumaa moja tu kwenda saizi wana sela gani? Mnanielewa vizuri? Nakumbuka hilo swala. Bahati nzuri mimi nilikuwepo siswali, nasema ule ukweli.
Nilikuwepo siswali mpaka naenda kule swala la swala na mimi vitu vile tofauti, lakini nilikuwepo na kitu kinachoita Islamic consciousness. Baba yangu shekhe, nimesoma kwa Shekhe Makingito kwa miaka yote hiyo, Uislamu naujua, umuhimu wa swala naujua, lakini nilikuwa naogopa kujitokeza kipindi kile, nitaitwa mshamba, nitashindwa kupata hata marafiki wa kuongea nao. Mnanielewa kwa makini? Mimi nikasimama nikasema asalamu alaykum, alaykum salam. Kila yule anaojiona Muislamu wa kweli, tunanyanyuka tunaenda kuswali siku ya Ijumaa, na hatuna sababu ya kuomba ruksa, kwa sababu hii ni haki yetu ya kikatiba na serikali inatambua leo Ijumaa shule zote saa 5 tunatoka pamoja na chuo tunaenda msikitini, tunyanyuke tuondoke. Lakini kwa si swali. Wewe bwana unanielewa vizuri hapo? Watu wakanyanyuka wanaenda msikitini, mimi nikaenda katika bweni nikalala. Mnanisikiliza kwa makini? Lakini tayari nilianzisha vuguvugu moja kubwa lililopelekea sasa Shaikom kupatikanika msikiti moja ya vyumba vyao, wakatoa Waislamu wao wanafanya nini? Wanaswali. Mnanielewa kwa makini hapo eh? Lakini mimi nikaepo sio mtu wa kwenda kuswali. Nalala. Akaepo kuna kijana mmoja ile shule ya Ubungo Islamic kina Mwalimu Kasim wale. Wana mdogo wao mmoja anaitwa Ridhiwani Kasim. Tulikopo nayo. Kwa hiyo ikifika ile swala nakuja kwa upole, Daruweshi, si uitu Daruweshi kipindi hicho, Mr kipindi hicho niko handsome. Bwana twende tukaswali bwana. Nikamwambia bwana sikiliza bwana Sheikh. Wewe kila wakati unanionea mimi huruma. Twende tukaswali, twende tukaswali. Mbeni unisaidie pesa kama wewe una huruma. Sasa pepo si yako? Hebu niache bwana. Huna nisema maneno gani? Wallahi Mungu aniulie radhi. Yule bwana akaenda, kuna njia moja ya kumnasa mtu. Walivyochagua viongozi wa Kiislamu pale ndani ya Msaudi nini pale chuoni, yule bwana akapiga kampeni akasema yule bwana tumchague kuwa kiongozi wa Waislamu. Nikachaguliwa kuwa kiongozi wa Waislamu, shekhe na wawakilisha wanafunzi wa form 5 na form 6 pale Shaikom. Wewe bwana unaniambia shekhe, sasa siendi kuswali? Nakuuliza siendi kuswali? Shekhe, naenda kuswali siendi? Naenda, lakini kuna kitu ambavyo enda kwa watu wengine kinawakuta. Mimi akinikurupusha yule bwana, natazama kushoto, natazama kulia, naenda mle ndani, naingia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wakati wa kuswali kupo kuna shekhe mmoja anaitwa Jumbe, naambia Jumbe nenda kaswalishe. Nikishatoka hapo mimi natoka, akija kutizama asalamu kwa rahmatullah, asalamu alaykum rahmatullah, sipo. Sio kama mnanisikiliza kwa makini. Kwa hiyo nini kilichonisaidia mimi kufanya vuguvugu? Ndio hiyo point kinachokuja. Kilichonisaidia kwanza, niliisoma Qur'an, lakini kwa upande wa pili pia vile vile nilisimamiwa na kaka zangu kufika mbali zaidi. Kule kufika kwangu mbali ukawa ni mwiba kwa wale ambao waliotaka kufanya nini? Kutuonea, kwa sababu ule uchungu wa Uislamu ulikopo unaniuma, ingawa nilikopo siswali, sikutaka kunyimwa haki zetu. Si kwamba mnanielewa kwa makini? Kwa hiyo tunachotaka kusisitiza, najua humu ndani kuna mashehe wakubwa sana katika idhihali, ikhfau, tafasili ya Qur'an, barga, nahwu, hapo hakuna jambo lililoshindikanika. Lakini hata watu wa kafara na dua humu ndani wapo, wakitingisha kidole tu mti kule utaanguka, wapo, najua humu ndani. Lakini je, watoto wetu wanakuwaje katika upande wa pili? Hili linathibitishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama pale aliposema talibul ilm walau biswin. Shekhe ananiambia kuna wanafunzi wake. Shekhe, si unaniambia kuna wanafunzi wako hapa eh? Hebu shekhe nitafasirie hii hadithi. Talibul ilm walau biswin. Hebu itafasiri wewe. Nilitaka kumwambia Shekhe Saidi lakini upo kijana. Hebu waambie wazee wasikie. Na kuna falsafa hapa nataka kusema. Hebu waambie wazee wasikie. Maana yake nini? Na
Tafuteni elimu japo kwa China.
tafuteni elimu japo kwa China. Sasa nikuulizeni jambo hapa ndipo napotaka kuuliza. Hivyo hadithi hii ilivyokuwa inazungumzwa, Mtume alikuwa hai au amekufa? Na aliyosema nani? Sasa kama Mtume mwenyewe ndio aliyochaguliwa na Mungu, ndio aliyopewa ubora, ndio mtume, ndio khairu khalqillah, alivyokuwa anawaambia maswahaba zake waende China, kule alikuwa nani? Kulikuwa kuna nani Sheikh Twa? Nani mwenye elimu zaidi ya mtume tena? Sio kama mnanielewa, naomba mnifuatilie, maana nazungumza kifalsafa ili mjue. Kule China alikuwa nani? Mtume ndio yeye. Sheikh Saidi, unanielewa? Alikuwa China wafate nini? Mtume ndio yeye. Kule China wafate nini? Unategemea.